Oh yeah. Page number 4 right now on your radio.
Yeah.
Tunasikilizwa 96.1 Tanga.
Mhm.
Waja leo warudi lini?
Eh,
Ni Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio right now, Clouds FM, the People Station.
Naam.
Kwenye Amplify tunamalizana na page ya mwisho kabisa siku zote. Maana tunaishi hapa kila siku Monday to Friday 4 to 6 p.m.
Oh yeah.
Yeah, page number 4. Right now ni time ya page number 4. Na hii page number 4 leo inatokea Arusha.
Mm.
Kumekuwa na taarifa kadhaa kuhusiana na hali ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, kiasi kwamba kuna habari nyingine zimeingia kwenye mitandao na zikaeneza.
Yeah.
Kuna of course, juzi niliona mpaka ITV walilazimika kukanusha kwamba mkuu wa mkoa, kuna taarifa ilikuwa imeandikwa kwa nani yao, kwa template yao, wakaja wakakanusha wakasema hii taarifa hatujaitoa sisi, hizo ni taarifa za uongo.
Eh. Mm. Yeah.
Sasa leo ripota wa Amplify pamoja na AyoTV Godfrey Thomas Ng'omba kutokea upande wa kaskazini Arusha amezungumza na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye anaitwa Nurdin Babu, ambaye kwa sasa hivi yeye ndo anakaimu, yeye ndo kaimu mkuu wa mkoa wa Arusha.
Naam.
Amesema Watanzania wasiamini fununu ambazo zinasambazwa mitandaoni kwa sababu Paul Makonda yupo likizo ya kawaida ya siku 28.
Ah. Okay.
Yani yupo likizo ya kawaida ya siku 28.
Mm.
Amesema kuhusu taarifa za yeye kuumwa sio za kweli, na alizungumza naye kabla hajaondoka, lakini hapa katikati hakuwahi kuzungumza naye tena kwa kuwa hakukuwa na jambo kubwa au la muhimu kiasi cha kwamba anatakiwa ampigie ama waongee.
Mm.
Kwa nimeona Twitter kule, nimeona Facebook, nimeona Instagram, nimeona kwenye ma YouTube huko pamejaa.
Na maswali hapo kidogo lakini.
Ngoja tumsikize kwanza.
Mm.
Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye kwa sasa ni kaimu mkuu wa mkoa wa Arusha, amesema kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda yupo kwenye likizo ya kawaida ya siku 28. Babu akiongea na AyoTV amesema kwamba kuhusu taarifa za yeye kuumwa sio za kweli na alizungumza naye kabla hajaondoka, lakini hapa katikati hakuwahi kuzungumza naye tena kwa kuwa hakukuwa na jambo kubwa la kumshirikisha. Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye kwa sasa ni kaimu mkuu wa mkoa wa Arusha, amesema kwamba Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha yupo likizo ya kawaida ya siku 28. Babu akiongea na AyoTV amesema kwamba kuhusu taarifa za yeye kuumwa sio za kweli na alizungumza naye kabla hajaondoka, lakini hapa katikati hakuwahi kuzungumza naye tena kwa kuwa hakukuwa na jambo kubwa la kumshirikisha. Taarifa za Makonda kuumwa ambazo hazijathibitishwa na kudai kwamba amelazwa nchini Afrika Kusini zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kupita kwa zaidi ya siku 18 kutokuonekana baada ya mara ya mwisho kuonekana hadharani kwenye mashindano ya pikipiki ya Samia Motocross Championship yaliyofanyika viwanja vya Lakilaki Kisongo Arusha Julai 14, 2024, huku washindi mbalimbali wakipewa fedha taslim, ambapo mshindi wa kwanza kwenye mashindano hayo alimkabidhi milioni 10 za Kitanzania.
Unajua, ukiwa mtumishi wa serikali, mtumishi wa shirika la umma, ukiwa mtumishi wa nani Clouds, si na nyie mnapumzika eh. Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda yuko kwenye mapumziko ya kawaida na ameomba, ameandika barua kwa Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, na Mheshimiwa Mchengerwa amemruhusu yeah. Na kwa sababu mkoa hauwezi kukaa mtupu, kwa hiyo kwa sababu mimi ni jirani, ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ndio ninakaimu nafasi hiyo kwa sasa yeah.
Likizo yake ni ya muda gani?
Likizo ni mwezi mmoja, siku 28. Mimi nataka niwaambie wananchi wa mkoa wa Arusha kwamba Mheshimiwa Makonda yuko kwenye likizo ya kawaida ya mapumziko kama likizo za watu wengine, wafanyakazi wengine. Atakapomaliza likizo yake atarudi ofisini, watamuona, wataendelea naye kufanya naye kazi kama walivyokuwa wanafanya naye kazi.
Ndio.
Na kwa sasa kama wana matatizo, mimi silipo. Na leo ninavyokuambia niko kwenye jengo limeandikwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha.
Ndio.
Kwa sababu tuna nane nane na tumeanza leo, lakini tunaizindua tarehe 3 ndio ufunguzi. Kwa hiyo leo nilikwenda huko, nilikuwa huko kwenye mabanda, kwenye maeneo kuangalia maandalizi kama yamekamilika. Kwa hiyo wananchi wasio na wasiwasi. Wako wakuu wa wilaya, yuko katibu tawala wa mkoa.
Wengi walikuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba mheshimiwa anaumwa, yuko nchini Afrika Kusini, wengi wakisema amepewa sumu, maneno yamekuwa mengi.
Sasa sisi Watanzania bwana, Watanzania tuna maneno mengi, na kama tungekuwa tunalipa TRA kodi ya kusema, tungechagua maneno ya kusema. Mimi kwa kweli sina, mimi ninachojua kwamba hiyo kwenye mapumziko na barua imeandikwa na mimi ndio nimeambiwa katika kipindi hicho utakaimu ofisi. Basi mimi ndio ninachokijua.
Siku ya
Lakini na mimi nitamtafuta niongee naye.
wewe mara ya mwisho kuongea naye ni lini?
Tumeongea kabla hajaondoka, lakini hapa katikati sikuwa nampigia kwa sababu nilikuwa sina jambo kubwa ambalo ninataka nimshirikishe yeye. Lakini ningekuwa jambo kubwa mimi ningemshirikisha kwamba bwana, hapa kuna 1 2 3, hii nakuachia mwenyewe utakaporudi, ama nipe maelekezo nifanye. Ndio
Na wewe mwisho wa kukaimu ni lini?
atakaporudi.
Frida, huyo ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu.
Naam. Na mimi nilikuwa na maswali tu ya kikawaida. Tukipata kazi huwa kuna period ambayo tunakuwepo nayo kwa ajili ya kupata likizo. Mheshimiwa Paul Makonda ameingia mwezi March, si ndio?
Yeah,
I think ilikuwa ni March kama tarehe 21 hivi 22, kitu kama hicho.
kama mkuu wa mkoa.
Kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Na one of ahadi alizosema alihitaji miezi 6 ya kunyosha Arusha. I think you remember that, si ndio? So sijui tayari itakuwa imeshafika mpaka ni time ya yeye kwenda kuomba likizo.
Okay, labda
Na kiserikali ikoje, yani ndo ilivyo, yani what's the timeline ya kuomba likizo?
yeah.
Sababu kikawaida ukianza tu kazi ofisini huwezi kuomba likizo hapo hapo. Uongo kweli?
Kweli. Okay, labda amechanganya na ile ya kuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM kwa sababu ilikuwa ni Oktoba. Aliteuliwa Oktoba 2023 kama unakumbuka.
Ah, okay. Kwa hiyo alikuwa amekimbizana yoyote aka. Okay, maybe that law stood out.
Labda kwa sababu nimejaribu pia kuwasiliana naye lakini sijampata, lakini bado naendelea kufanya jitihada za kumpata. Tumsikie pia yeye mwenyewe atasemaje. Lakini huyu ni msaidizi wake, ni mtangulizi wake. Pia tulitaka tupate picha kwamba huyu ambaye ameachiwa kiti aliachiwa kwa minajili gani. Na amesema mwanzoni kwamba mkuu wa mkoa wa Makonda aliandika barua ya kuomba nini?
Likizo for 28 days.
Likizo kwa siku 28. Unaona eh?
Mwezi, huo ni mwezi mzima huo.
Siku 28 na siku 28 si likizo ya kawaida kwenye ofisi zote.
Of course. Hivi ndo inavyokuwaga eh?
Kikawaida haki ya mfanyakazi.
Sio kwamba unapewaga wiki mbili mbili ofisi yenu eh?
Sasa hiyo inategemea na format ya ofisi.
Maskini.
Kuna ofisi nyingine nadhani wanaweza kaona, sasa wewe ni mtu potential sana hapa kwetu, basi tufanye hivi, uchukue kwenye sababu ni kwa siku 28 kwa mwaka. Kwa hiyo labda uchukue siku 10 10 10 afu 8 uje umalizie. Kwa unachukua siku 10 katika portion ya kwanza. Afu unakaa labda baada ya miezi 6 labda unachukua tena siku 10. Yaani inategemea na watu wanaangalia una umuhimu gani, I mean una uzito gani.
Kwenye question
Kama kuna mtu wa kucover sehemu yako unaweza ukachukua siku 28 nzima.
Natamani. Okay. Hivi hizi kelele za hatujamuona zimechukua tayari kama wiki mbili?
Hapana, sidhani kama ni wiki mbili, kama wiki na labda.
Kama wiki na.
Labda.
Okay. Sawa. Je, tusubirie.
Basi sawa, hiyo ndo page number 4 kwenye Amplifier Clouds FM, inaitwa Millard Ayo.
Mimi naitwa Frida Amani.
Asante kwa mida yako. Mida mingine ni Jumatatu tutakutana pamoja saa 10 mpaka 12 hapa pa Clouds FM.
Oh yeah. Na mimi na wewe tunakutana kesho kwenye Bongo Flava ya Clouds FM.
Yeah.
Sawa, hiyo bonge la show nitasikizia hiyo.
Mchezo kama alivyosema.
Balaa kabisa.
Msiache.
Ukitukosa kwenye radio utatupata kwenye internet, utanipata kwa jina la Millard Ayo @MillarDayo. Hiyo ni kwenye Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, TikTok, YouTube na sehemu nyingine zote.
Oh yeah, mimi kwenye Instagram ni Frida Amani Official, kwingine kote ni Frida Amani hadi mbinguni.
Yes, jiandae kwa ajili ya habari kwenye 12 kamili, alafu baada ya hapo jahazi kama dawa.
Coming up next. Oh yeah.